Uliowekwa kando na Yesu. Ukiweka msingi kwake Yesu, na kazi yoyote haitikisiki. Hakuna msingi uwayo wote uliowekwa kando na Yesu. Ukiweka msingi kwake Yesu, na kazi yoyote haitikisiki. Tunaweka msingi, msingi wa Yesu, ndio maana hatutikisiki. Mwamba wa kale, Simba wa
Now, the message I have is serving God with your heart.
Ujumbe nilionao leo ni kwamba kumtumikia Mungu kwa moyo wako.
Serving God with your heart.
Kumtumikia Mungu kwa moyo wako.
This is the message that God has put in my heart to share with the church this morning.
Huu ndio ujumbe Mungu ametia moyoni mwangu kushiriki na kanisa asubuhi ya leo.
Now, in the book of Mark chapter 7, verse number 6,
Katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 6,
the Bible says, He answered and said unto them, Well hath Isaiah the prophet prophesied of you hypocrites, as it is written, these people honoreth me with their lips, but their heart is far from me.
Biblia inasema,
Now the lip service
ibada ya vinywa ama midomo
is very common in our days,
ni ya kawaida nyakati zetu, hata kanisani.
even in the church. That's what Jesus designed in his time
Haya ndiyo Yesu alipambanua katika nyakati zake,
and spoke to the people who thought that they were serving God.
akanena na watu waliodhani kwamba walikuwa wanamtumikia Mungu.
These were the Pharisees, the keepers of the law, and they thought that they were doing their best to please God through observing the law.
Hawa walikuwa ni Mafarisayo wenye kutunza sheria, na wakadhani kwamba walikuwa wanatenda bora kumtumikia Mungu katika vinywa vyao.
It was not enough to keep the law and to observe it.
Haikuwa inatosha kuweza kushika sheria na kuitunza.
Jesus spoke to them and said,
Yesu akasema nao akawaambia,
Isaiah the prophet prophesied well
Isaya nabii alitabiri vyema
by saying, these people honors me with their lips,
akisema kwamba hawa watu wananiheshimu tu kwa vinywa vyao, ila mioyo yao iko mbali na mimi.
but their hearts are far away from me. Their hearts.
Mioyo yao.
Now, how can this be?
Sasa inawezekanaje hii
Serving God with your lips, but your heart is detached from the service.
kutumikia Mungu kwa vinywa vyako tu, ila moyo wako uko mbali na hiyo ibada?
You know, something that has been prophesied must come to pass.
Unajua jambo ambalo limetabiriwa lazima lije kutimia.
And Prophet Isaiah prophesied
Naye nabii Isaya alitabiri akasema, hawa watu,
and said, these people, he was speaking, he was talking in the spirit.
alikuwa anazungumza katika viwango vya rohoni.
Do you know the prophet that came after Isaiah was Jeremiah?
Unajua nabii aliyekuja baada ya nabii Isaya alikuwa ni Yeremia.
And because these people didn't walk in obedience,
Na kwa sababu hawa watu hawakutembea katika utiifu,
Jeremiah ushered them into exile.
Yeremia akawaelekeza kuingia katika utumwa
Because of their hard hearted,
kwa sababu ya mioyo yao migumu.
they were taken to the exile.
Wakaenda katika ukimbizi.
The prophet that came after Jeremiah
Nabii aliyekuja baada ya Yeremia
was Prophet Ezekiel.
alikuwa nabii Ezekieli.
And if you read the words of the prophet Ezekiel,
Na ukisoma maneno yake nabii Ezekieli, Mungu akasema
God said, I must do something for these people to
Lazima nitende jambo kwa hawa watu ili waweze kunitii, wanifuate na wanitumikie.
Obey me, follow me, and serve me. And God said, I will remove the stony heart.
Na Mungu akasema, nitaondoa mioyo yao ya mawe.
That is surgery, that is operation that only God could do.
Huo ni ule upasuaji ambao Mungu peke yake angeweza kutekeleza.
And he said, and I will replace it with the hearts of flesh.
Na akasema badala yake nitawapa mioyo ya nyama.
It means he was to give them a heart that could obey him,
Ina maana kwamba alikuwa awape mioyo ambayo itaweza kumtii yeye,
follow him, and serve him.
imfuate na imtumikie,
Because their hearts were stubborn
kwa sababu mioyo yao ilikuwa ya ukaidi na ilikuwa migumu.
and were hardened. They were taken to exile,
Wakaenda katika ufungwa, wakawa watumwa kutumikia watu wengine.
to slavery, to serve other people. They had nothing they could call their own.
Hawakuwa na lolote ambalo wangeita la kwao.
They served under foreign kings because of disobedience.
Wakatumika chini ya wafalme wa kigeni kwa sababu ya kutotii,
Because they were not out to serve God with their hearts.
kwa sababu hawakujitoa kutumikia Mungu wao kwa mioyo yao yote.
And that's why God said, these people, I will remove their stony hearts.
Ndio sababu Mungu akasema, hawa watu nitaondoa mioyo yao ya mawe,
The hearts of stones.
mioyo ya mawe,
The hearts that cannot be broken.
mioyo isiyoweza kuvunjika,
Not contrite hearts.
mioyo isiyovunjika nitaiondoa, na badala yake niwape
I will remove them and replace them with a heart of flesh, that they can obey me, walk with me, and serve me with their hearts, not their lips.
mioyo ya nyama inayoweza kunitii, itembee na mimi na initumikie kwa mioyo yao, wala sio vinywa vyao.
The service lips is rampant in our days.
Utumishi wa vinywa imejaa sana katika nyakati zetu.
Lips.
Vinywa tu.
Even as preachers, we use our lips to preach.
Hata sisi wahubiri tunatumia vinywa vyetu kuhubiri,
But God is looking for preachers who will preach their hearts out, not just lip service.
ila Mungu anatafuta wahubiri watakaohubiri mioyo yao nje, wala sio kuhubiri kwa vinywa wala midomo.
Singers who praise God
Waimbaji wanaomsifu Mungu na waimbe
and sing, they use their lips.
na watende dhambi, hapo wanatumia vinywa vyao.
Let me tell you, a time has come that the church does not need entertainment,
Hebu niwaambie, wakati umefika kwamba kanisa halihitaji watu wa
which is a lip service.
hiyo ambayo ni ibada ya midomo.
We are preparing to see revival in the church today.
Tunajiandaa kuona uamsho kanisani leo,
That singers, when they stand to sing, they will not just sing the words, but they will sing their hearts out.
kwamba waimbaji wakisimama kuimba hawataimba tu maneno yao, ila wataimba moyo wao nje.
When a singer sings his heart out,
Mwimbaji anapoimba moyo wake nje,
something happens in the spiritual realms.
jambo linatendeka katika upeo wa rohoni.
Even demons can discern that something is not usual, something is not normal.
Hata mapepo yatapambanua kwamba kuna jambo lisilokuwa la kawaida hapa.
Because when the Holy Spirit moves,
Maana wakati roho wanatembea, jambo lazima litendeke.
something must happen. Amen.
Amina.
We want songs that can touch our spirits,
Tunataka na nyimbo ambazo zitaguza roho zetu,
not just our emotions.
sio hisia zetu tu.
Not just songs that can trigger us to begin dancing up and down, leaping up and down. We need songs that can take us to our knees and even repent to God for our lives.
Sio nyimbo ambazo zitatusisimua tuanze kucheza cheza tukiruka. Tunahitaji nyimbo ambazo zitatupeleka kwa magoti yetu hata tuweze kutubu.
We need songs that when you sing them, even with that laying of hands, the Holy Ghost will come.
Tunahitaji nyimbo ambazo mkiimba,
The sons of Asaph, when they sang in the tabernacle of David, let me tell you, the Bible says, and the presence of the Lord filled the temple, that even the preacher of the day could not stand to preach, because they pulled heaven down and God himself came and inhabits the praises of his people.
wana wa Asafu walipoimba, Biblia inasema kwamba hata hawangeweza wakuhani hawangeweza kusimama kuhudumu ama kuhubiri, maana uwepo wa Mungu ulishuka katika maskani ya Daudi.
Serving God with your heart,
Kutumikia Mungu kwa moyo wako,
not just with your presence.
sio tu kwa uwepo wako.
Do you know that you can bring the body in the church, but your heart is not in the church?
Je, unajua unaweza leta mwili wako kanisani lakini moyo wako uko nje?
And that's why Isaiah prophesied
Ndio sababu Isaya alitabiri
and called them hypocrites.
akawaita wanafiki.
How many hypocrites do we have in the church today?
Ni wanafiki wangapi tulionao kanisani leo?
And how can you know them?
Na utawajuaje?
People bring flesh and blood in the church, but their spirit is not in the church.
Watu wanaoleta damu na nyama kanisani lakini roho zao ziko nje ya kanisa.
People come to church because it is a Sunday service, but they are not coming to church to touch God. They are not coming to church to be in the presence of the Holy Spirit.
Watu wanaokuja kanisani kwa sababu ni Jumapili, lakini hawaji kanisani waweze kumguza Mungu, hawaji kanisani waweze kumguza na uwepo wake.
And that's why even in the church today you find people are reluctant.
Ndio sababu unapata kanisani leo watu wametulia tu.
The time people are worshiping, somebody is very big chewing gum.
Wakati watu wanaabudu, mtu mwingine anajishughulisha na kumumunya vitafunio,
Chewing gum in the church.
anamumunya tamu tamu kanisani.
When you are sick,
Wakati uko mgonjwa,
you go to the hospital, admitted in the ward.
unaenda hospitalini, unalazwa kwenye vyumba vya ugonjwa, huwezi ukamumunya hiyo peremende kwa sababu
You cannot chew the gum because you are serious, sick, and you are in need of something.
unamaanisha wewe ni mgonjwa na unahitaji kitu,
You need attention.
unahitaji ukamilifu, unahitaji kutoka mahali pale.
You need to come out of that place. A time has come that people come to church will be coming for something.
Wakati umefika kwamba watu wajao kanisani watakuwa wanakuja kupata kitu.
They don't come because people are coming.
Hawakuji kwa sababu watu wanakuja,
They don't come because it is a Sunday.
hawakuji kwa sababu ni Jumapili.
They will be coming to tap something.
Watakuwa wanakuja kupata kitu.
And when you come to tap something, you must be serious of the thing you need in the presence of God.
Na ukikuja kupata kitu lazima umaanishe kwa ile kitu unayotaka katika uwepo wa Mungu.
And this is what you are calling serving God with your heart.
Hii ndio tunaita kutumikia Mungu kwa moyo wako.
Listen to me.
Nisikilize.
The Bible says, where your treasure is, that is where your heart is also.
Biblia inasema mahali hazina yako ipo ndipo moyo wako pia upo.
Where your treasure is, that you can be in the church, but your treasure is outside the church.
Palipo na hazina yako. Hii ni kusema kwamba unaweza kuwa kanisani lakini hazina yako haipo kanisani.
You can be singing to God, but your treasure is not in the songs you are singing.
Unaweza kuwa unamwimbia Mungu lakini hazina yako haipo katika nyimbo unazoimba.
You can preach the gospel the way I'm preaching the gospel, but your treasure is not in the gospel.
Unaweza hubiri injili jinsi ninavyohubiri lakini hazina yako haimo katika kuhubiri injili.
Serving God with your heart.
Kutumikia Mungu kwa moyo wako.
Say amen.
Sema amina.
How do you like to be remembered?
Ungependa kukumbukwa kwa jinsi gani?
That's a question you need to ask yourself.
Hilo ni swali unafaa kujiuliza.
How do you like to be remembered?
Ungependa kukumbukwa kwa jinsi gani?
Because saints such as Abraham, Moses, David, Peter, and Paul
Maana watakatifu kama Ibrahimu, Musa, Petro na Paulo
have inspired believers throughout the ages.
wamechochea waumini katika nyakati zote, vizazi vyote.
Even today we are with Paul.
Hata leo tuko na Paulo, tunaye Petro,
We are with Peter. We are with Moses.
tuko naye Musa, tuko na Daudi.
We are with David. Even today they are here.
Hata leo wako hapa kwa sababu
Because they lived lives
waliishi maisha yaliyompendeza Mungu.
that was pleasing to God. God is seeking true worshippers, those who come to worship Him in the spirit and in truth.
Mungu anatafuta waabuduo wa halisi wanaokuja kumwabudu katika roho na kweli.
Say amen.
Sema amina.
Now we know that we are not perfect.
Tunajua kwamba sisi sio wakamilifu.
Even them,
Hata wale
they were imperfect.
hawakuwa wakamilifu,
Each of them,
kila mmoja wao,
although imperfect,
ingawaje hawakuwa wakamilifu,
is an amazing example
ni mifano ya ajabu
of what the Lord can do through hearts
ya yale ambayo Mungu anaweza tenda kupitia mioyo ambaye imejikabidhi kwa kweli kwa Mungu.
that are truly committed to Him. Do you want to be like them?
Je, unataka kuwa kama hao?
A person who honors God wholeheartedly.
Mtu anayemheshimu Mungu kwa moyo wake wote.
Now let us come to this one man called King David.
Hebu tuje kwa huyu mtu mmoja anaitwa Mfalme Daudi.
Read your Bible from cover to cover.
Soma Biblia yako ukurasa hadi ukurasa.
You will never see
Kamwe hautaona mtu mwingine yeyote
any other person God is talking about his heart
ambaye Mungu anazungumza kuhusu moyo wake
except the son of Jesse by the name David,
ila mwana wa Yese aitwaye Daudi, ambaye Mungu ananakili.
which God records, David, son of Jesse, a man whose heart
Daudi mwana wa Yese, mtu ambaye moyo wake
is after my own heart.
unatafuta moyo wangu mwenyewe.
Whose heart?
Moyo wake,
Let me tell you, if your heart is after God's heart,
hebu nikwambie, moyo wako ukitafuta moyo wa Mungu,
nothing can pluck you out of God.
hakuna kitu kitakung'oa kutoka kwa Mungu, wala hata dhambi.
Not even sin. And that's why when David sinned, read Psalms 51.
Ndio sababu Daudi alipotenda dhambi, soma Zaburi ya 51, anasema nitafute e Mungu, nichunguze
He says, search me, O Lord, and renew a right spirit within me.
na uhuishe roho iliyo sawa ndani yangu.
David understood that the time he went with Uriah's wife,
Daudi alielewa kwamba wakati alienda na mke wa Uria,
that was a wrong spirit. It was not a right spirit.
hiyo ilikuwa na roho, ni roho isiyo sawa mbele za Mungu.
But who can realize that?
Lakini nani awezaye kutambua hayo?
Us.
Yetu
We have stony hearts.
tuna mioyo ya mawe.
Things go on as usual.
Mambo yanaendelea kama kawaida.
Things move on as usual.
Mambo yanaendelea kama kawaida tu.
Even if you backslid yesterday, today you just come and sit on the dais
Hata kama ulianguka jana, leo unakuja tena kukaa hapa juu
and sing as usual.
na uimbe kama kawaida.
David realized he was led by a wrong spirit.
Daudi alitambua alikuwa anaongozwa na roho iliyo isiyo sawa.
And after searching himself, and he told God, now I've searched myself.
Na baada ya kujichunguza akamwambia Mungu, sasa nimejichunguza,
I want you now to search me.
nataka sasa Mungu nichunguze,
And it is my prayer that you renew a right spirit
na ni ombi langu kwamba uhuishe roho iliyo sawa
within me, that I may do things which are right.
ndani yangu, ili nitende mambo yaliyo sawa,
I may walk right with you.
nitembee sawa na wewe,
I may serve you with all my heart.
nikutumikie kwa moyo wangu wote.
That is David, son of Jesse.
Huyo ni Daudi mwana wa Yese.
And that is why, if you read the book of Acts, chapter 13, 21, 23,
Na ndiyo sababu ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 21 hadi 23,
God promised that I will establish the tabernacle of David.
Mungu aliahidi kwamba nitaimarisha maskani ya Daudi.
That is the tabernacle of repentance.
Hiyo ni maskani ya toba,
The tabernacle of contrite spirit.
maskani ya moyo uliovunjika.
Amen.
Amina.
And David said, God loves a contrite spirit
Na Daudi akasema Mungu anapenda moyo uliobondeka
and a broken heart.
na moyo uliovunjika.
That is what David is talking about.
Hayo ndio Daudi anazungumzia.
But to us, we come to church, we do things which does not please God.
Hiyo ilikuwa sisi tunakuja kanisani tunatenda mambo yasiyompendeza Mungu
But we live as usual.
na kuishi kama kawaida.
That is hypocrisy Jesus was talking about.
Hiyo ni unafiki ambao Yesu alikuwa anazungumzia.
It is hypocrisy to say that you love God
Ni unafiki kusema kwamba unampenda Mungu
and you're not doing what he says.
wala hautendi anayosema.
To say that you love God and you don't want to hope.
Kusema unampenda Mungu
follow him wholeheartedly.
Na hutaki kumfuata kwa moyo wako.
You don't want to obey his word.
Hutaki kutii neno lake.
We are agents of hell.
Sisi ni maajenti wa kuzimu.
When you love God with all of your heart, you cannot lead people to hell.
Kama unampenda Mungu kwa moyo wako wote, hauwezi ukaelekeza watu kwenda kuzimu.
You cannot be an agent of the devil,
Huwezi kuwa ajenti wake shetani
winning souls for hell.
ukivua nafsi kuelekea kuzimu.
If you are a fornicator, you must win life to fornicate with.
Kama wewe ni mwasherati, lazima uvue nafsi ambazo utafanya washerati nazo.
You are a candidate of hell,
Wewe ni mtahiniwa wa kwenda kuzimu
and you are looking for people
na unatafuta watu
to help you go into hell.
kukusaidia kwenda nao kuzimu.
You are an agent of the devil.
Wewe ni ajenti wa shetani.
You are winning souls for hell.
Unavua nafsi kuelekeza kuzimu.
That one is becoming too hard now.
Hiyo sasa inakuwa ngumu.
If you are an adulterer,
Wewe kama ni mzinzi,
you cannot commit adultery
huwezi fanya uzinzi ila upate mtu.
unless you get somebody. And the person you are looking to commit adultery with,
Na mtu unayetafuta kufanya uzinzi naye
you are recruiting him for hell.
unamsajili kwa ajili ya kuzimu.
Because adulterers will not inherit the kingdom of heaven.
Maana wazinzi hawatarithi ufalme wa mbinguni.
The time you remain in adultery, you remain an agent of hell.
Wakati unadumu katika uzinzi, wewe unabaki kuwa ajenti wa kuzimu.
You are recruiting people for hell.
Unawasajili watu kwa ajili ya kuzimu.
When you commit adultery with this one, you make him a candidate of hell.
Ukifanya uzinzi na huyu,
You commit adultery with another one, you win two for hell. You commit adultery with the three, you commit people to hell. You are an agent of the devil.
unafanya uzinzi na huyu, huyo unamfanya kuwa mtahiniwa wa kuzimu.
You see, people think that agents of the devil are people who are involved in the devil worship.
Mwingine wa pili, wa tatu.
Let me tell you, adultery is devil worship. Fornication is devil worship. Lying is devil worship. If you don't know what worship is all about, the time you are committing adultery, you are worshiping the devil. You are not worshiping God. The time you are committing fornication, you are worshiping the devil. You are not worshiping God. So all adulterers are devil worshippers.
Watu wanadhani kwamba maajenti wa shetani ni watu ambao wanahusika na kuabudu sana shetani tu na wale Freemason. Hapana, wakati unafanya uzinzi wewe unaabudu shetani. Wakati unafanya uasherati, unadanganya, unaabudu shetani.
Just look at me straight.
Niangalie tu wima.
I better tell you this.
Heri nikuambie haya, ukatae kuyakubali ama uyakubali na uokoe nafsi yako kwenda mbinguni.
You refuse to accept it, or you accept it and save your life to heaven. And if you have recruited so many through adultery, fornication, if you have recruited so many, go before God and repent and tell those people that I'm no longer party to hell. I have changed my life. I'm going to heaven. So please follow me to heaven.
Na kama umewasajili wengi kupitia usherati na uzinzi, heri uende mbele za Mungu na umwambie sasa mimi si sehemu ya kwenda kuzimu, sasa mimi nifuate ninapoelekea mbinguni.
Heaven is not that cheap
Mbinguni sio rahisi jinsi unavyofikiria, jinsi watu wanavyofikiria.
as people think. Heaven is so expensive.
Mbingu ni ya dhamani.
In the wilderness, it was said that the children of Israel, they left Egypt,
Pale jangwani ilisemwa kwamba wana wa Israeli waliondoka Misri, lakini mioyo yao
but their hearts remained in Egypt.
ilibaki Misri.
They were walking, going to the promised land.
Walikuwa wanatembea wakielekea kwenye nchi ya ahadi.
And that is why the prophet said, these people, they honor me with their lips, but their hearts.
Na ndio sababu nabii akasema, hawa watu wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao.
Coming to church does not mean you are here with us.
Kuja kanisani haimaanishi kwamba uko hapa na sisi.
You may be here physically, but your heart is somewhere else.
Huenda uko hapa kwa mwili tu, lakini moyo wako uko mbali,
Are you there?
uko pale.
And that's why you need to check in your heart.
Na ndio sababu unahitaji kujichunguza moyoni.
Do you really love God
Je, unampenda Mungu
with all of your heart?
kwa moyo wako wote?
Without which you cannot please the Father.
Bila hiyo huwezi mpendeza Baba.
Listen to me. I'm preaching the God of the Word.
Nisikilize, ninahubiri Mungu wa neno.
I do believe in miracles.
Ninaamini katika miujiza.
Yes, there are miracles that God performs.
Ndio, zipo miujiza ambayo kwamba Mungu anatenda.
But the God of the Word has been taken away, aside.
Lakini Mungu wa neno ameondolewa,
People are now, they want to serve the God of miracles,
amewekwa kando. Sasa watu wanataka kutumikia Mungu wa miujiza tu, sio Mungu wa neno.
not the God of the Word. I thank God that time has come that we are going to stand with the God of the Word.
Nashukuru Mungu wakati umefika kwamba tutasimama na Mungu wa neno, sio Mungu wa miujiza tu.
Not only the God of miracles. We are going to follow him because he has said.
Tutamfuata kwa sababu amesema.
We are going to live because he has said.
Tutaishi kwa sababu amesema.
I'm talking about the God of the Word.
Nazungumzia Mungu wa neno.
The God of the Word is the same God
Mungu wa neno ndiye yule yule Mungu wa miujiza.
of miracles. When he said, do not commit adultery,
Akisema usifanye uzinzi,
and then you say, I'm going to God for a miracle.
kisha unasema mimi naenda kwa Mungu kupata miujiza.
And God said, do not commit.
Na Mungu anasema usitende.
When you love God with all of your heart, you cannot move with somebody's wife.
Iwapo unampenda Mungu kwa moyo wako wote, hauwezi enda na mke wa mtu.
Because the Bible says, love your neighbor as you love yourself.
Maana Biblia inasema penda jirani yako jinsi unavyojipenda.
That is the word.
Hilo ndilo neno.
When you love your neighbor, how can you recruit his wife for hell?
Ukimpenda jirani yako, utasajili mke wake vipi kwenda kuzimu?
The recruits, the people who are recruiting others, they are soul winners for hell, not soul winners for the kingdom of God.
Watu wanavua nafsi, wanapata makurutu wa kwenda kuzimu, wala sio mbinguni.
A time has come that God has to do an operation in your heart.
Wakati umefika Mungu afanye upasuaji katika moyo wako.
Amen.
Amina.
That it can remove that stony heart.
Aweze kuondoa huo moyo wa mawe
That you may obey the voice of the Holy Spirit.
ili uweze kutii sauti ya Roho Mtakatifu.
When you walk after the Spirit,
Unapotafuta, unapotembea katika Roho,
you cannot fulfill the desires of the flesh.
hauwezi ukatimiza mapenzi ya mwili.
But when you walk in the flesh,
Lakini ukienenda katika mwili,
you are an agent of hell.
wewe ni ajenti wa kuzimu.
Because this flesh and blood shall not inherit the kingdom of heaven.
Maana hii damu na nyama haitarithi ufalme wa mbinguni.
And that's why I'm talking to somebody this morning.
Na ndio sababu nazungumza na mtu asubuhi ya leo.
Check your heart.
Chunguza moyo wako.
It is not enough to come to church.
Haitoshi kuja kanisani.
Amen.
Amina.
David, son of Jesse.
Daudi mwana wa Yese.
Now, how can we know if we are following God
Tutajuaje kama tunamfuata Mungu kwa mioyo yetu yote?
with all our hearts? That is a very good question for somebody.
Hilo ni swali zuri sana kwa mtu.
How can you know that you're following God with all of your heart?
Utajuaje kwamba wewe unamfuata Mungu kwa moyo wako wote?
Amen. Number one,
Ya kwanza,
the priority of our life
kipaumbele cha maisha yetu
is our personal relationship with the Lord.
ni uhusiano wetu wa kibinafsi na Mungu.
That should be your priority in this life.
Hilo linafaa kuwa jambo la kwanza katika haya maisha.
Your personal relationship with the Father,
Uhusiano wako wa kibinafsi na Baba na Mwokozi wako.
with your Savior. Not the church you go to.
Sio kanisa ambalo wewe unashiriki.
You can belong to a church.
Wewe unaweza kuwa sehemu ya kanisa,
But there's something we call personal relationship
lakini kuna kitu tunaita uhusiano wa kibinafsi
between you and God.
kati yako wewe na Mungu.
When you stand alone before Him,
Ukisimama peke yako mbele zake, je, atafanya maamuzi gani kukuhusu?
how will He judge you? Your personal relationship
Uhusiano wa kibinafsi na Mungu wako.
with God. The one who connects us to God and who creates the relationship with God is the Holy Spirit.
Yule ambaye anatuunganisha na ambaye anatengeneza uhusiano na Mungu ni Roho Mtakatifu.
And that's why the Bible says, as many as led by the Spirit are the sons of God.
Na ndio sababu Biblia inasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho hao ni wana wa Mungu.
Not born of the flesh,
Sio waliozaliwa kwa mwili,
but of the Spirit.
ila kwa Roho.
Amen.
Amina.
Because carnal mind
Kwa sababu mawazo ya kawaida ya kimwili
is an enmity to God.
ni uadui kwa Mungu.
When we walk after the flesh, we are not friends of God.
Tunapoenenda katika mwili, sisi sio marafiki wa Mungu.
When we want to fulfill the lust of the flesh,
Tunapotaka kutimiza mapenzi ya mwili, tamaa ya mwili,
we are not friends of God.
sisi sio marafiki zake Mungu.
Until something happens, transformation,
Hadi kitu kitendeke, kuhamishwa,
that you begin to walk in the Spirit.
uanze kuenenda katika Roho.
When you walk in the Spirit, you cannot fulfill the mind or the will of the flesh.
Unapoenenda katika Roho, huwezi timiza mawazo ama mapenzi ya mwili,
Because every step you take is ordered by God.
maana kila hatua unayochukua inaamrishwa na Mungu.
And when there's a hole ahead of you, the Holy Spirit will caution you before you fall in the pit.
Na kama kunalo shimo mbele zako, Roho Mtakatifu atakutahadharisha kabla uanguke ndani.
And that is why he is called the helper.
Ndio sababu anaitwa msaidizi.
Without the Holy Spirit, we will struggle with the flesh and we will fulfill the mind of the flesh.
Bila ya Roho Mtakatifu tutang'ang'ana na mwili na tutatimiza mapenzi ya mwili.
Every child of God needs the leading of the Holy Spirit.
Kila mtoto wa Mungu anahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu,
Because Holy Spirit speaks.
maana Roho Mtakatifu hunena.
You will hear the small voice of the Holy Spirit telling you, don't go that way.
Utasikia sauti nyembamba nyororo ya Roho Mtakatifu akikwambia usiende huko.
And when you disobey the voice of the Spirit, Paul says you grieve the Spirit or you quench the Spirit.
Na ukikosa kutii sauti ya Roho Mtakatifu, Paulo anasema unamhuzunisha ama unazimisha Roho Mtakatifu.
Miserable believers in our days,
Waumini waliokosa mwelekeo na tumaini katika nyakati zetu,
miserable spiritual people in our times,
watu wa kiroho ambao wamekosa mwelekeo na tumaini katika nyakati zetu,
are people who have quenched the Holy Spirit,
ni watu ambao wamezimisha Roho Mtakatifu,
are people who are grieved the Holy Spirit.
ni watu ambao wamehuzunisha Roho Mtakatifu.
Because when you grieve the Holy Spirit,
Maana unapomhuzunisha Roho Mtakatifu,
you cannot have any spiritual breakthrough.
hauwezi ukawa na upenyo wowote wa kiroho.
You cannot pray and expect an answer from heaven.
Huwezi omba na utarajie jibu toka mbinguni,
Because the connector between you and God is the Holy Spirit.
maana muunganishi kati yako na Mungu ni yule Roho Mtakatifu.
Bishop George will accept you in the church
Askofu George atakukubali kanisani
and even give you leadership in the church.
na hata akupatie uongozi kanisani,
And that one does not guarantee
na hiyo haikuhakikishii
that God has accepted you in the service.
kwamba Mungu amekukubali katika utumishi.
The time you quench the Holy Spirit,
Wakati unazimisha Roho Mtakatifu,
you become a lip-serving servant.
unakuwa mtumishi ambaye anatumika kwa midomo tu.
You become a babbler.
Unakuwa yule ambaye anatoa tu maneno matupu.
But when you walk in the Spirit,
Lakini ukienenda katika Roho,
the time you kneel down to pray,
wakati unapiga magoti kuomba,
you get confirmation from the Spirit
unapata udhibitisho kutoka kwa Roho kwamba imetendeka, kwa sababu
that it is done. Because the Spirit maketh intercession for us.
Roho hutufanyia maombezi.
It is this Holy Spirit that take our prayers and present it before God.
Ni Roho Mtakatifu anayechukua maombi yetu na kuyawasilisha mbele za Mungu,
Because the Spirit knows the mind of the Father
maana Roho anajua mawazo ya Baba na mapenzi ya Mungu.
and the will of God. When you want a spiritual breakthrough,
Kama unataka upenyo wa kiroho,
you must look to please the Holy Spirit.
lazima utafute kumpendeza Roho Mtakatifu.
Bishop may be in agreement with your evil stand or evil walk
Askofu huenda akubaliane na mtembeo wako ama msimamo wako wa kiovu
and accept you in the church.
na akukubali kanisani, lakini naomba nikueleze,
But let me tell you, the Holy Spirit will not accept anything that is evil.
Roho Mtakatifu hatokubali chochote cha uovu.
The Holy Spirit will not enter into agreement with sin
Roho Mtakatifu hatakubaliana na dhambi,
because it's the Holy Spirit.
kwa sababu yeye ni Roho Mtakatifu.
But I want to assure somebody,
Lakini napenda nikuhakikishie,
God is able to do surgery
Mungu anaweza kufanya upasuaji
and remove that stony heart
na aondoe huo moyo wa jiwe
and replace it with a new heart.
na badala yake aweke moyo mpya.
It is not you changing the church,
Sio wewe kubadilisha kanisa,
but the church changing you.
ila kanisa likubadilishe.
You know, people change churches.
Unajua watu wanabadilisha makanisa.
Amen.
Amina.
You can change a church, but you remain the same.
Unaweza badilisha kanisa na wewe unabaki yule yule.
But when the church changes you,
Lakini kanisa linapokubadilisha utakuwa kanisa linalotembea.
you'll be a moving church. Amen.
Amina.
A church is not a gathering.
Kanisa sio kusanyiko.
I am the church.
Mimi ndiye kanisa.
And that's why when I walk in the street, the church is in the street.
Ndio sababu nikitembea kule mitaani, kanisa liko mitaani.
When I travel to Nairobi, the church is traveling to Nairobi.
Nikisafiri kuelekea Nairobi, kanisa linasafiri kwenda Nairobi.
And the church will maintain her stand.
Na kanisa litadumisha msimamo wake.
But myself, I will go to Nairobi and walk around and said, out of these thousands of people,
Lakini mimi nitaenda Nairobi na nitembee huku na kule na niseme kutoka kwa hawa maelfu ya watu,
how many know me?
wangapi wananijua?
They don't know me.
Hawanifahamu.
And that is why, even if I do my own things in Nairobi, I can get away with it.
Na ndio sababu hata nikifanya mambo ya kwangu kule Nairobi naweza nikaepuka nayo,
But when I do anything against the Holy Spirit, I will not get away with it.
lakini nikifanya lolote dhidi ya Roho Mtakatifu sitaponyoka nayo,
Because the Holy Spirit will accuse you of doing what you have done.
maana Roho Mtakatifu atakushtaki kutenda yale ambayo umetenda.
You become spiritually miserable.
Unakuwa mtu ambaye amepungukiwa kiroho.
And that's why you used to come to church early.
Na ndio sababu ulikuwa unakuja kanisani mapema,
Your time of coming to church has changed.
muda wako kuja kanisani umebadilika.
That is why you used to sit in the front.
Ndio sababu ulikuwa unakaa mbele,
You are changing your sitting position.
unabadilisha sehemu yako ya kukaa.
That is an indicator.
Hiyo ni ishara.
The flesh is telling you, don't go closer.
Mwili unakuambia usisongee karibu,
They may reveal what you've done.
huenda wakafunua yale umefanya.
Sit there behind.
Kaa kule nyuma,
It is very far away from the altar.
ni mbali sana na madhabahu.
Nobody will know what you're doing and the life you're living.
Hakuna mtu atajua yale unafanya na maisha unaishi.
David sang and said, where will I hide from my God?
Daudi aliimba akasema, nitajificha wapi toka kwa Mungu wangu?
Because even under the sea,
Maana hata chini ya bahari Mungu yuko,
He is there. On top of the mountain, He is there.
juu ya milima Mungu yuko, kwenye bonde Mungu yuko,
In the valleys, He is there. Under my bed, He is there.
chini ya kitanda changu yupo Mungu.
Where will I hide?
Nitajificha wapi?
The time you identify yourself with the kingdom of God, you don't have any hiding place.
Wakati unajitambulisha na ufalme wa Mungu hauna mahali pa kujificha.
Whether you go under the sea, the Holy Spirit will find you there.
Uende chini ya bahari, Roho Mtakatifu atakupata kule.
You walk on the mountain, He will find you there.
Utembee juu ya milima, atakupata kule.
Under your bed, He will find you there.
Chini ya kitanda chako atakupata kule.
Where will you hide from the Holy Spirit?
Je, utajificha wapi kutoka kwa Roho Mtakatifu?
Allow God to do surgery in your heart, that He may give you a heart that will bring change in your life.
Ruhusu Mungu afanye upasuaji moyoni mwako, akupatie moyo utakaoleta mabadiliko maishani mwako,
A heart that will change your habits.
moyo utakaobadili mienendo yako,
A heart that will change your hobbies.
moyo ambao utabadili mambo unayoyapenda kufanya,
A heart that will change your walk.
moyo utakaobadili mwenendo wako,
A heart that will change the way you see things.
moyo utakaobadili jinsi unavyoona mambo.
Pray that God may give you a heart of flesh,
Omba kwamba Mungu akupatie moyo wa nyama ili uweze mtumikia Mungu kwa moyo wako, sio katika mwili, sio kwa vinywa tu, ila toka kwa moyo wako.
that you may serve God with your heart, not in the flesh, not with the lips, but from your heart. Somebody say amen.
Tuseme amina.
And that's why even those who are watching,
Na Sababu hata wale wanaotazama, popote ulipoketi, unaweza muomba Mungu kukupatia moyo wa nyama, ili kwamba
wherever you are seated, you can pray to God to give you a heart of flesh, so that there will be change in your life.
kuwe na mabadiliko maishani mwako.
Your friends will look at you and will say, for sure, he is born again.
Marafiki zako watakutazama na watasema, hakika huyu amezaliwa mara ya pili, hakika ni Mkristo.
For sure, he is a Christian. Christianity is not having a name of Mary John.
Ukristo sio kuwa na jina Maria ama Yohana.
My name is George.
Jina langu ni George,
And George is nowhere in the Bible.
na George halipo popote kwenye Biblia.
George is an English name.
George ni jina la Kiingereza tu,
It is not even a Christian name.
wala sio jina la Kikristo.
You don't become a Christian because of the name you have.
Haufanyiki kuwa Mkristo kwa sababu ya jina ulilonalo.
How many Marys are sexual workers? Let me tell you, I know there is human rights in this country, but there's also God's rights.
Ni Maria wangapi ambao wanajiuza mili yao? Najua, hebu nikwambie kwamba kunazo haki za wanadamu katika hii nchi, lakini pia Mungu anazo haki zake.
There's Mary who is my wife, and there's another Mary who is a prostitute.
Kunaye Maria ambaye ni mke wangu, na kuna Maria mwingine ambaye ni shangingi kule nje.
And because of the name Mary, he calls himself a Christian.
Na kwa sababu ya jina Maria anajiita Mkristo.
Christianity is not religion.
Ukristo sio dini, ni mtindo wa maisha.
It is a lifestyle. Christianity is not churchianity.
Ukristo sio ukanisa kanisa, ni kile unaamini na msimamo ulio nao, ndio Ukristo.
It's what you believe and what you are standing for. That is Christianity. And that is why when you are a Christian, you'll bring change.
Na ndio sababu ukiwa Mkristo utaleta mabadiliko.
Let me tell you, if there is change even to come to this country, it will be brought by Christians.
Naomba nikueleze, kama kuna mabadiliko yatakayokuja kwa hili taifa, yataletwa na kanisa.
Because even if you're a police officer and you're a Christian, you cannot take bribes.
Kwa sababu ukiwa hata askari polisi na wewe ni Mkristo, huwezi ukachukua hongo.
When you're a businessman and you're a Christian, you'll pay tax.
Ukiwa mfanyabiashara na wewe ni Mkristo, utalipa kodi.
I know that one does not go well with some people
Najua hiyo haiendi vizuri na watu wengine ambao wanatoa risiti
who issue receipts. But the ETR, they don't.
na ile risiti nyingine ya ETR hawatoi.
And you are a hypocrite if you are not paying tax.
Wewe ni mnafiki kama haulipi ushuru.
Christians will be faithful even to the government.
Wakristo watakuwa waaminifu hata kwa serikali,
Not only the church.
sio kanisani tu.
I know business people, you are looking at me and you are wondering what I'm talking about.
Najua wafanyabiashara mnanitazama na mnashangaa mimi nazungumza nini sasa.
I'm talking about serving God with your heart.
Nazungumza kuhusu kutumikia Mungu kwa moyo wako.
You don't become a thief at all levels.
Haufanyiki kuwa mwizi kwa viwango vyote.
Any level you don't become a thief.
Kwa kiwango chochote haufanyiki kuwa mwizi.
It is only in Kenya
Ni hapa Kenya tu
that police officers board a taxi or matatus without paying fare.
ambapo maafisa wa polisi wanachukua taxi ama magari ya usafiri wa umma bila kulipa nauli.
Go to Uganda.
Wewe enda hapa Uganda, wakati afisa wa polisi kwenye sare ya kazi anaingia kwenye matatu akielekea Kampala,
When a police officer in uniform get into a matatu going to Kampala, he will pay the same fare other people pay.
atalipa nauli ile ile ambayo watu wengine wanalipa.
When the conductor is asking for money,
Wakati makanga anauliza watu walipe,
they don't excuse police officers.
wala hawasazi maafisa wa polisi.
But in Kenya,
Lakini hapa Kenya,
instead of asking for money,
badala ya kuuliza walipe,
habari ya fande, sema mzuri, na anapita anauliza mtu mwingine pale. But let me talk to Christians.
lakini naomba nizungumze na Wakristo,
Not only in the church, but even outside there.
sio kanisani tu, lakini hata kule nje
We must talk Christian.
lazima tuzungumze Ukristo.
So you say amen. Number one, I say priority of our lives is our personal relationship with the Lord.
Patie hoja ya pili.
Number two,
Ya kwanza nilisema kwamba kipaumbele maishani mwetu ni uhusiano wa kibinafsi na Mungu.
we place our trust in the Lord when facing trials and difficulties.
Ya pili ni kwamba tunaweka tumaini letu katika Mungu tunapokumbana ama tunapokumbwa na magumu.
That is where we invest.
Hapo ndipo tunawekeza, tunamtumaini Mungu.
We trust in the Lord. Now listen what the Bible is talking about trusting in God.
Sikiliza yale ambayo Biblia inasema kuhusu kumtumaini Mungu.
The Bible says those who trust in God,
Biblia inasema kwamba wamtumainio Mungu
they are like a tree planted by the waterside,
ni kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji,
whose roots
ambayo mizizi yake
have gone into the river.
yameingia katika mto.
When the scourge comes,
Wakati wa jua linapokuja,
they will not wither.
miti hiyo haitanyauka.
Their leaves will remain green
Majani yake yatakuwa kijani kibichi siku zote, kwa sababu mizizi yake imeingia ndani ya mto.
because they are rooted to the river. They don't get it from the rain.
Hawapati maji toka kwa mvua,
They tap it from the deep.
wanatoa maji toka vilindini.
Those whose trust is in God,
Wale ambao tumaini lao liko ndani ya Mungu
hey, they shall live and not die.
wataishi, wala hawatakufa.
Those who trust in God,
Wanaomtumaini Mungu
they will obey the word of God and walk therein
watatii neno la Mungu na waenende katika neno,
because they trust in God.
maana wanamtumaini Mungu.
Those who trust in God will not turn to witchcraft.
Wanaomtumaini Mungu hawatageukia uchawi.
Do you know today people are coming to God as a witch doctor?
Je, unajua watu leo wanamkujia Mungu kama mganga?
How many know that very many people are now coming to God as a witch doctor?
Wangapi mnajua kwamba siku hizi watu wanakujia Mungu, wanamfanya Mungu kuwa mganga?
They are not coming to God in order to walk with God,
Hawaji kwa Mungu ili waweze kutembea na Mungu, kuishi na Mungu, kumtii Mungu.
to live with God, to obey God. They are coming to God because they have heard in J.O.E Ministries there are miracles.
Wanakuja kwa Mungu kwa sababu wamesikia pale J.O.E Ministries kuna miujiza, na askofu ni mtenda miujiza.
And Bishop is a miracle worker. So when they come to Bishop,
Hivi basi wakija kwa askofu ni kama mganga.
it's like a witch doctor. Ni kama kwenda kwa mganga. God is not a witch doctor.
Mungu sio mganga.
God demands obedience.
Mungu anadai ama anahitaji utiifu.
God wants a relationship
Mungu anataka uhusiano na wewe, kati yako na yeye.
with you and Him. I rarely lay my hands on people.
Mimi nadra sana huweka mikono yangu kwa watu,
And that one does not mean that I don't believe in miracles.
wala hiyo haimaanishi mimi siamini katika miujiza.
Let me tell you, even right now here,
Naomba nikwambie hata kwamba wakati huu sasa hivi
we can count several miracles which the Lord has done in this place.
tunaweza hesabu miujiza kadhaa ambazo Mungu ametenda mahali hapa.
But we don't want to magnify miracles. We want to preach the word of God. Because David sang and said that I've hid your word in my heart that I may not sin against you.
Wala hatutaki kuzipanua hizo miujiza sana, tunataka tuhubiri neno la Mungu. Daudi aliimba akasema, nimelificha neno lako katika moyo wangu nisije nikakutenda dhambi.
All these problems we have
Shida hizi zote tulizo nazo ni kwa sababu ya dhambi.
is because of sin. All these ups and downs is because of sin.
Milima hii na mabonde zinatokana tu na dhambi.
When we mend fences with God
Tunapotengeneza mambo yetu na Mungu
and we create a good relationship with God,
na tuunde uhusiano mzuri na Mungu, hata uponyaji wako utakuwa wa kudumu.
even your healing will become permanent. Not today you are prayed for, next Sunday you are prayed for, another Sunday you are prayed for. You go to Kitale, you are prayed for. You go to Kakamega, you are prayed for. You go to Kisumu, you are prayed for the same sickness. Obedience to God will bring permanent healing.
Sio kwamba leo unaombewa, Jumapili ijayo unaombewa, Jumapili nyingine unaombewa, unaenda Kitale unaombewa, unaenda Kakamega unaombewa, Kisumu unaombewa, ugonjwa ule ule. Utiifu kwa Mungu unaleta uponyaji wa kudumu.
And God sent His word, that His word may heal them.
Na Mungu alituma neno lake kwamba neno lake likaweze kuwaponya.
Say amen.
Sema amina.
If you don't have peace, don't go to another person to pray for peace.
Kama haunayo amani, usiende kwa mtu mwingine aweze kukuombea upate amani.
Make your relationship right with the Prince of Peace and you'll have permanent peace.
Tengeneza uhusiano wako uwe mzuri pamoja na mfalme wa amani, na utakuwa na amani ya kudumu.
Trust in Him and that job will come.
Mtumaini yeye na hiyo kazi itakuja.
Sister, don't just Get into any job because a man has promised to give you a job and want to be friended by him so that you may get a job.
Dada, usiingie tu kwa kazi aina yoyote kwa sababu kuna mwanaume ambaye amekuahidi kazi kwamba na uweze kukuwa rafiki na yeye.
When you trust in God, even if the job is not coming,
Ukimtumai Mungu, hata kama kazi hiyo haiji upesi,
you will ask God.
wewe utamuuliza Mungu.
And you say your timing is the best.
Na anasema, ulisema kwamba muda wako ama wakati wako ndio bora, utanipatia kazi.
You will give me a job. Hezekiah,
Hezekia
when he was told that you are going to die,
alipoelezwa kwamba wewe unaenda kufa,
he turned to God
akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu,
and told God, do you remember my walk with you
Mungu, unakumbuka mtembeo wangu na wewe katika utiifu kufikia wakati huu?
in obedience up to this level? Is this what I deserve?
Je, haya ndio mimi nastahili?
There is no reason for the devil to destroy you in a road accident
Hapana sababu shetani kukuangamiza katika ajali barabarani kama unaishi kumtumikia Mungu.
if you're living to serve God. There's no reason.
Hakuna sababu.
When you trust in the Lord, the Lord will be your shield and buckler.
Ukimtumai Mungu, Bwana atakuwa ngao na kigao chako.
He will be your anchor.
Atakuwa ndio mahali pako pa kutua.
You will not be tossed to and fro.
Hautayumbishwa huku na kule.
You will not be a hypocrite.
Hautakuwa mnafiki,
But you'll stand as a believer.
ila utasimama kama muumini.
It doesn't matter whether you are young or old.
Haijalishi uwe kijana au mzee.
Don't think that your success is on the world and the things thereof.
Usidhani kwamba ufanisi wako uko katika ulimwengu na mambo ya ulimwengu.
No.
Hamna.
Success is in God.
Ufanisi upo ndani ya Mungu.
When you serve Him with all of your heart, God will see you through.
Ukimtumikia kwa moyo wako wote, Mungu atakusababisha ufaulu.
God will heal your diseases.
Mungu ataponya magonjwa yako.
God will give you spiritual breakthrough.
Mungu atakupatia upenyo wa kiroho.
You will pray and be sure of the answers coming from heaven.
Utaomba na ukuwe na uhakika wa majibu toka mbinguni.
You will give and expect God to give you back.
Utatoa na utarajie Mungu kukupatia.
You will give and expect God to multiply what you have given.
Utatoa na utarajie Mungu kuzidisha yale ambayo umetoa.
When you put your trust in God,
Wakati umeweka tumaini lako ndani yake Mungu, watu wengi sana hawatakuelewa unapomtumaini Mungu.
very many people will not understand you. When you trust in the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Many people will not understand you.
Watu wengi sana hawatakuelewa.
Your friends will not understand you.
Marafiki zako hawatakuelewa.
When you're still getting along with friends
Wakati bado wewe uko pamoja na marafiki zako
who are not born again, who are not believers, something is wrong somewhere.
ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao si waumini, kuna kitu mrama mahali.
But the time misunderstandings will come with those friends of yours.
Lakini ufahamu huu utakuja. Hao marafiki hao wako jua kwamba wametambua kwamba wewe hauambatani nao.
They know that they have realized that you are not pulling along. They have realized that your life is changed.
Wametambua kwamba maisha yako yamebadilika.
You see,
Unaona, maisha yaliyobadilika sio kwenda kanisani.
a changed life is not going to church. A changed life is affecting the people attached to you.
Maisha yaliyobadilika ni kuguza ama kuwaathiri watu walio karibu na wewe.
Huh? Say amen. The time they are talking about Man U and Manchester, you are talking about evening fellowship.
Wakati wanazungumza kuhusu Man U na Man City, wewe unazungumzia ushirika wa jioni.
They will not understand you.
Hawatakufahamu.
Don't fail to go to miss fellowship
Usikose kwenda, ukose ushirika kwa sababu ya kandanda.
because of football. Have fellowship with your God.
Kuwa na ushirika na Mungu wako,
Let this fellowship work for you.
na ushirika huu ukutendee kazi.
Let this fellowship bring peace in your marriage.
Ushirika huu ulete amani katika ndoa yako.
Let this fellowship bring joy in your family.
Ushirika huu ulete furaha katika jamii yako.
No football will bring joy in the family.
Hakuna kandanda italeta furaha katika jamii yako.
Amen.
Amina.
Are you there?
Uko pale kanisa upo.
Church, are you there? Church, are you there? May God bring an operation, remove that stony heart and replace it with a heart of flesh, that you may serve God, that you may please God, that you may walk with God.
To please God, you'll have a successful life.
Naomba kwamba Mungu afanye upasuaji, aondoe moyo wa jiwe, alete moyo wa nyama, ili ya kwamba uweze mtumikia Mungu, uweze tembea naye, uweze kuwa mwaminifu kwake na utapata ufanisi.
Or maybe you're watching
Na labda unatazama
and you want to give your life to God.
na unataka kutoa maisha yako kwa Mungu.
This is your opportunity.
Hii ni fursa yako.
For those who are here, if you want to rededicate your life to God, just lift up your hands.
Kwa wale ambao wako hapa, unataka kujitoa maisha yako upya, kuyakabidhi upya kwa Mungu, nyosha mkono wako juu.
Thank you.
Asante, asante.
Is there any other person?
Kuna mtu yeyote mwingine?
And even those who are watching on the screen, please
Na wale pia wanaotazama kwenye runinga, tafadhali inua mikono yako ninapoomba haya maombi.
lift up your hands as I pray this prayer. Heavenly Father, in Jesus' name, I commit these people lifting up their hands to you, O God.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nakabidhi hawa watu walioinua mikono yao juu kwako, e Mungu.
No man can save, but only you can save.
Hapana mtu awezaye kuokoa ila wewe peke yako unaweza okoa.
As they are rededicating their lives to you, accept them the way they are.
Jinsi wanavyotoa upya maisha yao kwako, wakubali jinsi walivyo.
And even those who are watching, Father, touch them wherever they are.
Na hao tu Baba, waguze popote walipo,
That, Lord, they may serve you with their hearts.
ili kwamba Bwana aweze kukutumikia kwa mioyo yao.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
God bless you so very much.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Wa Yesu,